Kila tarehe 25 ya mwezi wa 10 ya kila mwaka, na huwa kunakuwa na shughuli ambazo zinaambatana na maadhimisho haya. Shughuli hizo ni pamoja na utoaji wa huduma, kuna madaktari bingwa na watumishi wa kada nyingine mbalimbali za afya ambazo wanatoa huduma, na kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa 10 katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapo nyuma kutakuwa na madaktari watakuwa wanatoa hiyo huduma. Kwa hiyo akina mama, walezi, ndugu wanakaribishwa wawalete watoto wao, na kutakuwa na madaktari bingwa au wabobezi wa mifumo ya fahamu watakuwa wanatoa huduma. Lakini tarehe 24 kutakuwa na matembezi ya hisani kutoka Moi, na haya yatakuwa yanalenga pia kuchangia kiasi kwa ajili ya gharama za hawa watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa DC wa Ilala, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunafahamu kabisa athari ambazo walezi, wazazi na watoto wenyewe huwa wanazipata. Unavyoona mtoto anakuwa katika ile hali, ni kwamba hata ile pressure katika zile tunasema ventricles za ubongo inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo inaenda kupressurize, inaweza kutengeneza pressure katika ubongo. Kwa hata katika ukuaji wake inakuwa ni shida, katika masomo yake akiwa shuleni inakuwa ni shida pia. Lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya kama jamii ambayo ningependa niyaseme kwa ufupi kabla sijamkaribisha mratibu na baadaye nikaribishe mgeni rasmi utoe taarifa kwa umma. Ni kwamba kuna vihatarishi, kuna mambo ambayo tukiyafanya tunaweza tukapunguza, sio kuzuia kabisa, kupunguza uwezekano wa mama kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgonjwa na mgongo wazi. Na baadhi ya risk factors ni pamoja na matumizi ya kilevi, pombe. Tuepuke sana matumizi ya pombe kwa mama ambaye yuko katika ujauzito, lakini pia tuhudhurie zile kliniki za wajawazito, kwa maana kwamba mama akiwa na shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu, nayo tayari ni risk factor, tunaita modifiable risk factor, ni kihatarishi ambacho kinaweza kikarekebishika. Lakini hata sukari, mama mjamzito akiwa na sukari na shida ya sukari ile iliyopitiliza katika damu, nacho ni kiashiria kwamba kuna uwezekano pia akapata shida hii. Lakini kuna masuala mengine ya namna huduma tunavyozitoa kwa watoto wale wachanga, hasa watoto ambao wanazaliwa kabla ule umri wao wa mama kujifungua, kabla ya miezi 9. Hawa watoto kuna uwezekano mkubwa sana wakati wa kujifungua wasipoangaliwa vizuri na wataalamu wenye sifa, basi kuna uwezekano ndani ya ubongo wao akapata majeraha, na yale majeraha yakivisha damu, hii ni sababu kubwa sana ya watoto kuzaliwa na shida hii. Lakini kuna yale matatizo mengine ambayo ni ya kurithi. Kuna mtoto anazaliwa na mgongo wazi kwa sababu tu wakati anahudhuria kliniki kuna baadhi ya huduma akupata kwa sababu aidha hajahudhuria au upande wetu sisi kama watumishi wa afya tujahakikisha kwamba kunakuwa na bidhaa za afya, kwa mfano folic, vidonge vya folic acid huwa vinasaidia sana. Kwa hiyo tumekutana leo hii kuonyesha umuhimu wa maadhimisho haya na umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunazuia kwa zile sababu ambazo zinaweza zikazuilika, ili tuwe na watoto wenye afya njema, waweze kukua, waweze kuendelea na masomo kama kawaida.
Mgongo wazi. Nakushukuru sana mganga mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wote pamoja na wanahabari mliokuwepo hapa. Kama alivyosema mganga mkuu, tupo katika wiki ya watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, na katika kuendea siku hiyo tutafanya shughuli mbalimbali pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 24. Niwaombe tu waandishi wa habari mtusaidie kupeleka taarifa hizi kwa wazazi, walezi na wanajamii ambao wana watoto hawa. Tunajua watoto wengi bado wamefichwa ndani, wanaogopa kuwaleta hospitali kwa sababu ya gharama, lakini pia bado jamii imejengwa kwenye imani potofu juu ya watoto hawa. Wengi wanafikiria kupata mtoto mwenye kichwa kikubwa ama mgongo wazi ni mkosi, laana ama kurogwa. Tunawaomba wajitahidi wawatoe hawa watoto. Tutakuwa na madaktari bingwa kutoka Moi watakuwepo pale Mnazi Mmoja kuanzia hiyo tarehe 22 mpaka 24, watawaona hawa watoto.
Bure. Na wale ambao watahitajika kufanyiwa matibabu pia watapewa rufaa na wataenda kutibiwa pale Moi pia bure. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa wale wote ambao wamewaficha watoto ndani wawalete. Lakini pia nitumie fursa hii kuiomba jamii ya Kitanzania kuweza kuchangia katika huduma hizi za matibabu. Gharama za kutibu hawa watoto ni kubwa sana. Sisi wazazi peke yetu hatuwezi, wala serikali peke yake haiwezi, ila tukishirikiana wote kwa pamoja tutaweza kutatua. Gharama ya kumtibu mtoto mwenye kichwa kikubwa ni shilingi 1,300,000. Yule mwenye mgongo wazi ni 1,600,000. Mgongo wazi na kichwa kikubwa ni 1,800,000. Na huyu mtoto anaweza akazaliwa na yote mawili, kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi. Lakini pia anaweza kupata ulemavu ambatano. Lakini pia tunapopata hawa watoto, sisi akina mama ndo tunaathirika sana. 70% ya wazazi ambao tuko kwenye chama, wakina baba wametukimbia kwa sababu ya gharama. Hivyo naomba tusaidiane sana kupeleka hii elimu, lakini pia jamii ichangie hizi huduma za matibabu ili tuweze na sisi pia kufurahia na wale watoto wetu.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii leo kwa sababu tumekuwa na kikao hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watendaji. Hapa tuko na watendaji wa kata zote za wilaya ya Ilala, lakini na watendaji wa mitaa wa baadhi ya maeneo. Tufikishe taarifa hizi kwa watu ambao tunajua tuna wazazi au tuna jamii ambayo ina watoto wenye matatizo haya, ili wajitokeze kwenye tarehe hizi ambazo tumezisema, ili watoto hao waweze kupata huduma stahiki. Tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi limeonekana kuwa ni muhimu lifanyike kutokana na ongezeko ambalo limeonekana kuwepo kidunia. Na ukiangalia kwa takwimu za shirika letu la afya duniani ambazo ni za mwaka 2010, inasema katika kila watoto 1000 wanaozaliwa, watoto watatu wanazaliwa na ulemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi kote duniani. Na kwa Tanzania takwimu tulizonazo kutoka hospitali 6 zinazotoa huduma za matibabu ya watoto waliofika kupata huduma, tunao watoto wenye tatizo hili wapatao 6,400 kwa Tanzania bara tu. Kwa unaweza ukaona ukubwa wa tatizo hili, na ndio maana tumeona kwamba tuwe na maadhimisho haya na mkoa wetu wa Dar es Salaam, watoto waliozaliwa na tatizo hili la watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi tunao zaidi ya 700. Kwa unaweza ukaona tatizo hili namna lilivyo kubwa kwenye jamii yetu, na sisi kama Watanzania na namna ambavyo tumezoea kuishi Watanzania. Na ameeleza hapa mratibu wa wazazi wa watoto wenye matatizo haya namna wanavyokumbana na changamoto katika swala zima la matibabu. Nimeambiwa matibabu ya mtoto mmoja yana kosti mpaka 1,300,000. Kwa hiyo tunatambua kwamba zipo familia ambazo pengine bila kushikamana au kuungana na Watanzania wengine katika kutoa matibabu kwa watoto hao, watoto hao wanaweza wakakosa huduma.